Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha katika kijiji cha Bwelanka wilayani Buhigwe, ambapo watu hao wanadaiwa kuiba fedha kiasi cha shilingi milioni 1.800,000 na kutokomea nchi jirani ya Burundi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama anafafanua kwa undani juu ya taarifa hiyo.
Mapema tarehe 6 mwezi wa kwanza 2022 kule wilaya Buhigwe kuliripotiwa tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo lilitokea katika kijiji cha Bwelanka wilaya Buhigwe mkoa wa Kigoma, ambapo majambazi wawili wakiwa na silaha za kivita walivamia soko la Bwelanka katika kibanda cha M-Pesa cha Christopher Gabriel ambaye ni Muha miaka 27, ambapo waliweza kumjeruhi kwa risasi tumboni upande wa kushoto na kupora fedha kiasi cha shilingi milioni 1,886,000. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo majambazi hao wakati wanaondoka walifyatua risasi na waliweza kumjeruhi mtu aitwaye Amina Musa miaka 27, mkazi wa Bwelanka, ambaye anaendelea pia kupatiwa matibabu katika hospitali ya Heli Mission. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, msako mkali uliendelea mkoa wa Kigoma kwa sababu majambazi hao walitenda uhalifu kwenye eneo la mpaka na Burundi na kutokomea katika nchi ya Burundi. Basi msako uliendelea, lakini na ufuatiliaji wa kina ulifanyika, ambapo hadi sasa tunawashikilia majambazi wawili ambao walihusika na tukio hilo na wanakiri kufanya tukio hilo. Pale ambapo tutakuwa tumekamilisha uchunguzi, basi watuhumiwa wote wawili ambao tumeshawakamata katika tukio hilo tutawafikisha mahakamani. Ndugu wanahabari, nitoe wito tu kwa watu wa Kigoma kwamba kwa jambazi yeyote ni rahisi kuingia mkoa wa Kigoma, lakini sio rahisi kutoka. Na hata kama atatoka bado tuna mkono mrefu, serikali na mkono mrefu, tutamkamata popote pale alipo. Nitoe wito kwa vijana ambao wanajihusisha na uhalifu wajaribu kufanya kazi halali za kujipatia kipato, kwa sababu uhalifu haulipi na ujambazi sio dili kwa mkoa wa Kigoma. Wote ama utaishia kufa au kufungwa.